Habari za asubuhi nyote, wanasimama mbele yenu leo nimekuwa nimejaa shukrani na furaha ninaposherehekea hatua hii muhimu. Baada ya salamu, nambari ya kwanza, ushirikiano na mawasiliano. Majukwaa ya mitandaoni kama vile mabaraza, mitandao ya kijamii na zana za kushirikiana husaidia wanafunzi kuwasiliana na kushirikiana bila kujali mahali walipo. Nambari ya mbili, kujifunza kwa mbali. Majukwaa ya education learning yanawaruhusu wanafunzi kuhudhuria madarasa kutoka popote duniani. Urahisi huu ni muhimu hasa kwa wale wenye ratiba ngumu na wenye ubati kwenye mdogo wa elimu ya jadi. Nambari ya tatu, maendeleo ya ujuzi. Kutumia teknolojia katika elimu huwasaidia wanafunzi kukuza ujuzi wa kidijitali muhimu unaohitajika katika soko la ajira la kisasa. Ujuzi huu unamwezesha ustadi wa programu, utafiti wa mtandaoni na mawasiliano ya kidijitali. Nambari ya nne, leo hii kufikisha ujumbe kumekuwa rahisi sana. Vyombo kama redio, runinga na simu. Ujumbe kwa watu wengi bila Asante. Kuchukua muda, teknolojia inawezesha na mawasiliano. Asante. Asante. Teknolojia inawezesha na mawasiliano na watu wa duniani mzima yawe rahisi na haraka. Vifaa kama vile vitabakilishia kompyuta na simu za mkono hueneza ujumbe haraka kupitia internet. Asante. Mtu mwingine hawezi kuenda mahali mkubwa sasa kwa sababu shule ni mjirani mkubwa. Baada ya somea, mimi nataka kupatia mstari mbili ya Kiingereza. Number one, education is the key to unlock the golden door of freedom. Number two, the roots of education is bitter, but its fruit is sweeter. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.